Mimi naitwa Ndikumana Saidi Koko, ila kwa Rwanda wengi wananijua kwa jina la Kinuma Saidi. Mimi nimekuja Rwanda mwaka 2002 ndo nimekuja Rwanda. Timu niliyochezea hapo Rwanda ni Kiyovu Sport. Nimechezea kuanzia mwaka 2002 mpaka mwaka 2005. Nimetoka Rwanda mwaka 2005, nilikuwa nimesajiliwa na timu ya Simba Sports Club ya Tanzania. Nimeacha kucheza mpira ilikuwa 2013. Nilivyotoka Simba nikaenda kucheza Omani, nchi za Kiarabu huko. Nimecheza paka yani Simba nilitoka 2009 nikaenda kucheza Omani, nchi za Kiarabu. Nimecheza mpaka 2013 nikaumia mguu, nikaumia goti. Nilikuwa nikichezea ekipe inaitwa Omani Club. Ya nilivyoumia goti na kontra yangu ndo ilikuwa inaenda kuisha, basi ikabidi nirudi Tanzania. Sasa hivi mimi nafanya kazi, mimi ni marketing manager wa kampuni ya MQ Tanzania Cable Limited. Kitu ambacho nakumbuka hapo Rwanda na siwezi nikakisahau ni yani kwetu ilikuwa ni furaha sana. Kwa sababu gani? Kwanza tulikuwa tumecheza na Rayon Sport. Rayon Sport ilikuwa tayari ishatufunga 2-0 mu premier mi-temps. Tulivyorudi mdeze mi-temps tukakaa sisi wote wachezaji tukasema, bana, hii ni ekipe wako kama sisi, wana miguu miwili na sisi pia tuna miguu miwili, hawatuzidi kitu, kwa nini wanatufunga? Kwa nini tusirudishe hizi goli na tukawaongeza hata goli la tatu? Basi Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumeingia tukiwa na nguvu mpya, tukiwa na ritme ya hali ya juu na morali. Ikabidi turudishe zile goli zote mbili, machi ikaisha debi partout. Mimi kitu ambacho siwezi nikakisahau Rwanda, kwanza naongelea kuhusu maisha ya sisi wachezaji. Rwanda tulikuwa wachezaji walikuwa wakiishi karibu karibu. Ukitafuta wachezaji wa Kiyovu, wa APR, wa Rayon Sport unawakuta pale Nyamirambo. Ila kwa hizi sehemu ambazo nilikuwa nimeenda kama hapa Tanzania na kule nchi za Kiarabu Omani, ni ilikuwa tofauti kidogo. Nakumbuka Rwanda ukimaliza kucheza mechi hata kama mligombana mutere, mkimaliza machi mnaenda pale ku mirongo ine, kulikuwa kuna umakabare wingi sana pale. Mnakaa mnakunywa, mnachangia kabisa, mnakunywa mpaka mnasahau vyote vile vilipita mtere. Ila kwa nilivyokuja Tanzania ekipe ya Simba ikawa tofauti. Tofauti ni kwamba kila mchezaji anaishi sehemu yake, alafu mbali unaishi peke yako. Mnakutanana ni siku ya kwa entraînement, na siku yenyewe mkiingia mlokale ndio mnakutanana. Na vile vile mkicheza machi, mkimaliza kucheza machi kila mtu anarentre nyumbani. Unaogopa hata kwenda mu makabare kwa sababu ukienda mu makabare unapigwa mapicha manini, magazeti wanakuandika vibaya. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakikumbuka sana Rwanda. Ilikuwa kidogo ni ambiance kabisa kwa joueur. Ila nilivyokuja huku Tanzania mambo yakawa tofauti. Ikawa ni maisha ambayo ni ya mpira na nyumbani, mpira na nyumbani, hamna kutoka, hamna kwenda sehemu ukaenjoy. Na ukienda sehemu kuenjoy, unaenjoy kwa kujificha kabisa. Na vile vile nilivyoenda Arabuni, hivyo vitu vilikuwa hakuna kabisa, hakuna kabisa pombe, hakuna umakabare, hamuna nini, yani we ni machi, ukitoka kumachi ni kulala. Ni kulala, kama urudi kulala basi unarudi unaenda unapika chakula, unajitegemea kila kitu. Ndio hivyo, yani ile maisha ya Rwanda vraiment naikumbuka sana, nilikuwa tuna enjoy sana, tulikuwa tuna enjoy, tulikuwa tunaishi kama ndugu. Haijalishi kama we ni Kiyovu, we ni APR au we ni Rayon Sport. Bana, tulikuwa tunaishi maisha mazuri sana. Tunajuliana hali, tunaishi karibu karibu. Hata mechi zetu zilikuwa tukienda kucheza mechi tulikuwa tunakaniana kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tunaonana mara kwa mara. Ya, hicho ndio kitu ambacho mimi nakikumbuka sana Rwanda. Kwa sasa hivi mimi naweza nikasema niko kidogo nje na masuala ya football.
Niko kidogo masuala ya futuboli kwa sababu nafanya kazi, nakuwa niko busy na kazi. Nikifuatilia kuhusu futuboli ya Burundi, nikikompare na ya Rwanda, kusema kweli Rwanda pia mpira umeshuka sana na Burundi vile vile mpira umeshuka sana. Nikikompare hizi timu hizi nchi mbili, naweza nikasema Rwanda kidogo iko juu. Rwanda kidogo iko juu paraporo ya Burundi. Burundi ukiangalia championnat ni wapeti sana, wapeti wenyewe hawana hata nguvu, ni wapeti wenyewe hawana hata malengo. Wanacheza tu hawana malengo, hawafikiri kwamba watatoka au hawana ule upinzani. Na vile vile ukiangalia Burundi zile ekipe ambazo zilikuwa ni ekipe kongwe leo hazipo, kama Vitalo. Vitalo ishashuka sana, sio ile Vitalo ambayo tumechezeaga kipindi kile. Mimi nilikuwa bado mdogo, lakini nilikuwa nacheza na bagrand bana, kupata namba ilikuwa ni shida, lakini tukiingia mtere tunatafuta victoire na tunaipata. Ila kwa sasa hivi nasikia Vitalo ni wapeti sana, wapeti ni wapeti ambao unaweza yani sijui unaweza ukawatia muniveau gani. Ndo hivyo, unajua maisha ndo hivyo, huwezi ukakompare vitu ya zamani na ya sasa hivi. Ukitizama Interstar nasikia haikuagi tena, sijui iko ni shashuka sana kiwango. Inter FC haikuagi tena. Kuna maekipe ambazo hata nyingi sizijui majina, ila nasikia bana niveau iko chini sana paraporo ya Rwanda. Na Rwanda vile vile ukitizama kama Kiyovu ya zamani na Rayon Sport ya zamani au APR na ya sasa hivi ni tofauti kabisa, ni wapeti wengi ndio wanacheza ya ndo hivyo, ila ukikompare Burundi na Rwanda naweza nikasema Rwanda kidogo iko juu. Mimi kama mchezaji wa zamani wa Kiyovu, vraiment message ambayo naweza nikawapa mashabiki wa Kiyovu Sport ni kuendelea na ule moyo ambao walikuwaga nao toka zamani wa kupenda timu, wa kuisapoti timu sehemu yoyote ikienda kucheza mpira. Wajitokeze kwa wingi kwa kila mechi. Ile ni kawaida yao mashabiki wa Kiyovu, sana sana wa pale Mubijogo kama Bibi, kuna Madina, kuna marehemu nani Rasta alikuwa anaitwa Sifa, maskini Mwenyezi Mungu ailaze mahali yake mahali pema peponi. Vraiment ni mashabiki ambao mimi nilikuwa nawakubali sana, nilikuwa nawaheshimu. Walikuwa wanapenda timu. Naonaga mapicha zao mpaka leo bado wanaipenda timu. Na kitu naweza nikawaomba waongeze bidii, waongeze bidii kabisa kusapoti timu, wasiache ikapotea, kwa sababu ile ekipe ni ya kwao. Ndo message yangu ambayo naweza nikawapa mashabiki wa Kiyovu, wajitokeze kwa wingi kwa kila mechi, waweze kuisapoti timu ili timu iweze kusonga mbele. Kama kipindi chetu kile, walikuwa wanajitokeza, walikuwa wengi sana, walikuwa wanatupa moyo, na kipindi kile tulikuwa tuko vizuri, tulikuwa ekipe ilikuwa na pesa, ilikuwa na president kama Rumanyika, ilikuwa na Kadafi, tulikuwa na kila kitu, tulikuwa na salaire ya bien, tulikuwa tunakula vizuri, lokale ya bien, kila machi tunavaa mayo mupya. Ukimaliza machi una rentre na mayo. Unaona ile Kiyovu ilikuwa ni hatari sana ile, na tulikuwa tukiingia mtere lazima tupate victoire. Vile vile kutokana na nguvu zetu na nguvu za mashabiki ndio ilikuwa inachangia Kiyovu inasonga mbele. Sasa nilikuwa napenda ile nguvu iendelee mpaka leo, waendelee kuisapoti timu, isiwe tu kwenye mechi za hapo hapo Kigali, hata mechi za mikoani pia itakuwa ni vizuri wakawa wanasafiri na timu kuipa nguvu. Haya, hiyo ndio message ambayo nilikuwa naomba niwape mashabiki wa Kiyovu Sport.